Haya, beki mkongwe wa Young Africans na mzungumzia Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye amesema kuwa anafahamu aliipoteza namba katika kikosi cha kwanza katika michezo iliyopita ya Ligi Kuu Bara na sasa amerudi upya, huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kuweza kupata soka safi kutoka kwake, ama hiyo ikiwa ni ahadi yake ama ni sehemu ya kile ambacho amewaahidi mashabiki wa Young Africans kwamba atahakikisha kwamba anarejea kwa kasi na kwa nguvu zote. Awali beki huyo ambaye alikuwa hapati nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha Mbelgiji Luc Eymael kwa kile ambacho aliwahi kukieleza kwamba kuonyesha nidhamu mbovu ama nidhamu mbaya kwa kutoonekana mazoezini kwa siku tatu, huku simu yake ikiwa imezima na baadaye kuweza kurejea kikosini na kuondolewa, ama kocha aliweza kumuondoa kwenye kikosi hicho na kusema kwamba hajafurahishwa na kitendo cha Kevin Patrick Yondani cha kuweza kuondoka kikosini ama kuondoka kambini bila taarifa, alafu amekuwa akichelewa pia mazoezini. Cotton ambaye baadaye aliweza kurejea kikosini lakini hakuwa anapata nafasi ya kuweza kucheza, huku nafasi yake ikichezwa na Juma Makapu kabla ya juzi kuweza kurejea uwanjani katika mchezo wa ligi kuu ulipocheza dhidi ya Mbeya City, na mchezo huu ambao uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, mchezo ambao ulionekana kabisa wazi kwamba Kevin Patrick Yondani na beki line ambayo aliweza kucheza nayo haikuwa na muunganiko mzuri, kwa maana hakukuwa na chemistry kabisa kwenye mchezo huo na kuweza kusababisha makosa ambayo yalikuwa yanajitokeza, ikiwemo kwa maana ya safu ya ulinzi ambayo alicheza nayo Yondani, alicheza yeye pamoja na Lamine Moro ambao walikuwa wanacheza center ama mabeki wa katikati, walionekana kabisa wazi kwamba hakuwa na chemistry kati ya Yondani pamoja na Lamine Moro. Yondani mwenyewe anasema kwamba timu ili iwe bora lazima kila nafasi iwe na ushindani. Hii ni funzo kwangu kuendelea kuweza kujituma na kuhakikisha napata nafasi ya kuweza kuichezea mara kwa mara, kwani ndicho kilichonileta Yanga. Katika nafasi hii ninayoicheza, wachezaji wote waliokuwepo wana uwezo wa kuweza kucheza. Kikubwa kinachotakiwa kwangu ni kuweza kutimiza majukumu nitakayopewa na kuweza nitakayopewa ya kuokoa na kuweza kupunguza hatari golini kwetu kila ambapo tunakuwa tuna shambuliwa. Ni Kevin Patrick Yondani Cotton, miongoni mwa mabeki ambao wa kutumainiwa. Naweza kusema kwamba mwenye Young Africans yake, beki mkongwe ambaye ameweza kucheza kwa mafanikio na hadithi yake pia inafurahisha sana mitaa ya Twiga na Jangwani, huku mashabiki wakionekana kutokufurahishwa na matokeo ambayo timu hiyo imeendelea kuweza kuyapata ama matokeo ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata, na maswali yalikuwa ni mengi kuhusiana kwamba yu wapi Kevin Patrick Yondani, kwamba kwa nini hatumuoni Yondani kwenye kikosi, na huku mashabiki wengine wakimtaka ama wakishinikiza kwamba Yondani pia anatakiwa kuweza kupangwa kwenye baadhi ya michezo, na inatafasiriwa kwamba baadhi ya michezo ambayo Young Africans imeshindwa kuweza kupata matokeo mazuri ama kufungwa ni pamoja na safu ya ulinzi ambayo inaonekana kutokuelewana ama kutokuwa na chemistry kwa baadhi ya mabeki ambao pia wamekuwa wakibadilika badilika, yani kikosi kimekuwa kikibadilishwa sana. Leo kinaweza kikacheza kikosi hiki na kesho kinaweza kikacheza kikosi hiki. Kesho Alimtoni Sonso anaweza akaanza pamoja na Kevin Patrick Yondani, alafu mchezo unaofuata Kevin Patrick Yondani akaanza na Lamine Moro ama na Juma Makapu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga inakuwa inapata tabu hasa katika eneo hilo pia la ulinzi ambalo limeonekana kwenye michezo ya hivi karibuni pia kutokufanya vizuri ama kutokuwa vizuri, na kupelekea baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Young Africans akiwemo ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo, naizungumzia Young Africans Swahiba Antonio Nugaz, ambaye ameonekana wazi kuweza kuzozana ama kuweza kuwatolea kuwafokea baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimuuliza kwamba kwa nini timu inapata matokeo haya ama kwa nini hatuwezi kupata matokeo. Lakini kama ambavyo wanafahamu, matokeo ya mpira wa miguu yanapokuwa mabaya, wahusika wote wanakuwa wanapata maumivu, ama naweza kusema kwamba wahusika wote huweza kuumia na matokeo ambayo yanaweza kupatikana kwenye mchezo. Mashabiki huumia, viongozi nao pia huumia, na hata wachezaji pia Wanaumia kama ilivyo kawaida. Lakini pia kumbuka, maumivu ya viongozi na wachezaji hayawezi kufanana na yale maumivu ambayo wanakuwa wanayapata mashabiki ambao wanakuwa wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuisapoti ama kuweza kuishangilia timu yao kila ambapo inakuwa inacheza, na wengine huweza kudiriki hata kuweza kusafiri kila ambako timu inakwenda kucheza. Viongozi mko kwenye nafasi mlizonazo kwa sababu ya taaluma zenu, lakini pia mnafanya kazi zenu kwa weledi kama wewe ulivyo Nugaz. Lakini pia wachezaji wapo kwenye nafasi zao kwa sababu ya taaluma yao, si tu vipaji, na ni wafanyakazi, kazi yao wanaifanya kiweledi, ama kile ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya ni kile ambacho tunakiona. Hii ndio tafasiri ya mpira wa kulipwa, kwamba wanaohusika wanaifanyia kazi yao kutokana na taaluma zao na weledi wao, yani professional. Lakini pia hiyo hapo kwa mashabiki, wao ni watu wanaofanya kazi yao ya kuweza kushangilia kwa hisia na mapenzi tu, sio kwa taaluma wala weledi ambao tunauzungumzia, kwa maana ya kwamba ile professional. Sasa mashabiki, mtu yote tu anaweza kuwa shabiki, anaweza kuwa na mapenzi na akaweza kujitokeza naye kuweza kusema kwamba hii ni timu yangu na vitu kama hivyo ambavyo pia vimekuwa vikionekana. Lakini hiyo haipo kwa mashabiki. Wao ni watu ambao wanafanya kazi yao ya kushangilia kwa hisia tu na si taaluma, wala wenyewe hawahitaji taaluma yoyote kuhusiana na swala hilo. Wakati nyinyi mnaofanya kazi kwa taaluma na weledi mnaweza kuelewa kwamba kuna siku matokeo hukataa. Mashabiki wao hawaelewi wala hawajui kuhusiana na taarifa hizo wala habari hiyo, kwa wenyewe haiwahusu kabisa. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kutaka kuweza kubishana nao kwa sababu wewe ni mtaaluma na mweledi na wao ni hisia na mapenzi, ama kwa mashabiki ambao walionekana wakizozana na Antonio Nugaz, na Nugaz alionekana akiwajibu ama akitoa majibu kuhusiana na kile ambacho pia walikuwa wakikizungumzia, wakati wao pia hawafahamu kuhusiana na kwamba kuna siku timu inaweza kufungwa ama kuna siku timu inaweza ikashindwa kabisa kupata matokeo, lakini wafanyakazi ama watu ambao wako ndani ya timu, kwa maana viongozi na watu mbalimbali, wenyewe wanaelewa kuhusiana na hilo, lakini mashabiki wao hawaelewi kabisa kuhusiana na swala hilo. Hakukuwa na haja ya kutaka pia kuwathibitishia maumivu mnayopata nyie wa ndani, haisaidii kitu zaidi ya kuweza kuwafanya wahisi mnajitetea. Ushabiki wa mpira una kiuendawazimu fulani hivi ambako kunaweza kupanda katika wakati kama huo na ukakutwa na jambo baya zaidi. Lakini Yanga ni timu yenye mashabiki wengi sana, huwezi kuwa unatoka na kuwaelewesha namna nyinyi viongozi mnavyoumia ndani, hilo hapana. Nyie pekee njia ya kuweza kuifanya waelewe ni kupata matokeo. Wao hawawezi kuamini kama nyinyi mnaumia kwa kuwaeleza ama kwa kuja mbele yao kuweza kuambia kwamba ni matokeo ya mchezo ama ni kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye mchezo. Mkitaka waamini kwamba kweli mnaumia, shindeni mechi zenu zote, watawaamini kile ambacho mnakuwa mnakizungumza. Ni vita ambayo iliweza kujitokeza ya Antonio Nugaz dhidi ya mashabiki wa Jangwani. Nazungumzia mashabiki wa Young Africans baada ya suluhu ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons. Antonio Nugaz ambaye aliitwa na mashabiki, huku mashabiki wakihoji kwa nini timu imeshindwa kupata matokeo baada ya mchezo kuweza kumalizika, na Nugaz akionekana kuweza kujibizana ama akiwajibu mashabiki hao kwamba wao mashabiki wanavyohisi wanaumia ni kidogo zaidi ya wao viongozi ambavyo wanaumia, lakini je, wafikirie kuhusiana na wachezaji kwa upande wao wanaumia kiasi gani? Kwa hiyo si wao peke yao ambao wanapata maumivu, bali hata wao viongozi wanaumia zaidi, kwa sababu wao ndio ambao wana mipango ama wao ndio ambao wanaiandaa timu na wanahakika kabisa kwamba kila mtu anaenda kufanya majukumu yake, lakini mambo yanakwenda yanabadilika uwanjani na hakuna ambaye anakwenda na matokeo ama hakuna ambaye anafahamu kwamba mchezo utamalizikaje. Lakini dakika 90 ndo ambazo huwa zinaamua siku zote, lakini mwenye kupambana ndiye ambaye anaweza kufanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Njia pekee na njia rahisi ya kuweza kudhibiti kelele za mashabiki ni timu kuweza kupata matokeo ya ushindi, na miongoni mwa matokeo ambayo mashabiki hawayataki na wala huwa hawayakubali ni matokeo ya sare, lakini pia matokeo ya kufungwa. Matokeo ambayo wanafahamu wao ni matokeo ya kushinda peke yake. Hakuna matokeo mengine ambayo unaweza ukawaambia na kuwaelewesha halafu wakakuelewa. Tena ukizingatia mashabiki wa hapa nyumbani nchini Tanzania, halafu sio Tanzania, klabuni Young Africans, kwa ukubwa wa klabu ya Yanga na namna ambavyo wana mashabiki wengi, nafikiri hicho ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinawatesa sana upande wa Young Africans, na wanachokihitaji zaidi ni kuweza kupata matokeo ya ushindi kuliko stori nyingine ambazo mashabiki wao hawataki kabisa kuweza kusikia kuhusiana na hilo. Nugaz pia wanafahamu kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anahamasisha mashabiki na wadau pamoja na wapenzi wa Young Africans kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kushuhudia baadhi ya michezo ambayo Young Africans inakuwa inacheza ama kila ambapo wanakuwa wanacheza. Lakini siku ya mchezo ulivyomalizika alionekana pia kuwa mwenye hasira ama alishindwa kuweza kuvumilia zile kelele za mashabiki na kuweza kujikuta akijibizana nao ama akiwajibu zile hoja zao ambazo wao walikuwa wakizizungumza kuhusiana na matokeo ambayo Young Africans walikuwa wameyapata. Na hayakuwa matokeo ya kufungwa, ni matokeo tu ya suluhu, lakini namna ambavyo mashabiki wamechachamaa, hapa kuna ulazima wa kwenda kwenye mfumo wa uwekezaji. Tuone inawezekana mambo yanaweza yakabadilika kidogo. Hayo ni yale ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ukubwa zaidi, lakini pia michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambayo inaendelea na Young Africans iko mkoani Kilimanjaro, na kituo kitakachokuwa kinafuata ni kwenye jiji la Mahaba, zungumzia Mkwakwani Stadium pale Tanga, ambapo atacheza na Coastal Union baada ya kuweza kumaliza kazi na maafande wa jeshi la polisi, na wazungumzia Polisi Tanzania. Bado hatujafahamu kama ni Young Africans ama ni Polisi Tanzania anaweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao. Na je, Nugaz vipi na mashabiki ambao wameonekana sasa kuanza kumwandama baada ya michezo hii mitatu miwili ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa? Maoni yako na nafasi kubwa ya kuweza kuiandika, alafu mimi nitakuwa na kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapitia kile ambacho walikuwa wameweza kukiandika, kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Mashabiki wasichokijua ni kwamba kuna matokeo ya kufungwa ama kutoa sare, lakini wao hawataki kabisa kuweza kuelewa kuhusiana na hilo.